Excuse me, Your Excellency, Mr. Governor Ferdinand Waititu.
Tutaongea.
Excuse me.
Tutaongea hiyo maneno. Ngoja.
Excuse me, sir, please. 1 minute. Mr. Ferdinand Waititu.
Ni kamera gani kwanza?
This one, please.
Ehe.
I'd like to ask you some questions, please.
Uliza maswali, uliza maswali.
What would you like to say about the allegations that you stole money from your own county, Kiambu County?
Mimi hakuna pesa niliiba. Hakuna pesa mimi niliiba ya mtu. Hiyo pesa nilifanya ya kuwekea vizuri. Si ndio hii? Nilichukua pesa yote nikapeleka kwa nyumba. Nione venye watafanya kama siko. Yes, ndio hiyo sasa.
And what would you tell your deputy governor, Mr. Nyoro?
Deputy Governor alichezea akili. Maanake mimi alikuwa na time tu nikitoka na yeye aponyoke aingie. Lakini mimi nataka kuambia Kiambu, watu wa Kiambu pahali pote wako. Mimi ndio governor wa baba yao. Siwezi ogopa mtu. Alafu unajua serikali iliniweka ndani mpaka sikujua Demathew akikufa. So Demathew my brother, pahali uko, I wish you quick recovery. Na Mungu akubariki. Ndio na sasa pesa ya county nimerudisha. Aki watu wa Kiambu nisamehe. Pesa ya county nimerudisha. Ndio hii. Asanteni sana watu wa Kiambu. Pesa mtaipata kwa budget ya 2020.
Thank you, sir.
Asante.
Thank you.